Sasa hapa nafikiri kila kitu kimekwenda sawa.
Ndio.
Umeelewa bwana eh? Kila kitu kimekwenda sawa. Saini ndo hizi tulizozitaka. Maana yake hapa jambo limekuwa sawia.
Bwana, mimi nafikiri vipi? Hapo kilichobakia ni kwa upande wangu. Mimi ni kutoka hapa ni kwenda benki na kutoa mizigo, ukabidhi mizigo yenu. Basi. Nashukuru saini zote zipo hapo. Na tufuatilie, tufuate tu zile principles sahihi, stahiki zinazotakiwa, tumalizane kabisa.
Sasa labda kuna jambo moja. Mimi nadhani jambo la msingi. Kwa sababu huyu leo tumeshindwa kwenda kuandikishana ofisini, kwa maana kwamba huyu ni mgonjwa, asingeweza kule kwenda kuja kusema ukweli. Kwa jambo la msingi huyu anakufa huyu. Kwa hiyo kuna hela ile ya usumbufu. Tunazungumzia hela ya ofisi kule kwa mwenyekiti kwa usumbufu wangu. Mimi naipataje pesa yangu? Kwa sababu huyu anakufa ujue huyu.
Ndio maana nimezungumza, kilichobaki ni kwangu tu mimi. Tunapokwenda wote hivi benki kule tukitoa na wewe hela yako unapata.
Ah, benki huko.
Sasa labda swali langu la msingi, kwa sababu nyinyi inaonekana tu sura zenu zimekomaa, ni watu wazima.
Ndio.
Lakini kwenye kikao hiki mimi ndo mkubwa wenu kwa sababu mimi ndo dalali hapa. Kwa hiyo lazima mniheshimu. Sasa nilikuwa naomba nikuulize swali la msingi kijana. Huo mzigo utaanza kumpa huyu au utampa huyu kwanza?
Mimi nafikiri kwa sababu mzigo wenyewe ni mkubwa. Sasa kama mzigo ni mkubwa, kinachotakiwa hapa, mzigo wa kwanza tutamkabidhi huyu. Alafu tutafuata na mwenyekiti, mzigo uliobaki mkubwa.
Mua tu kutenga kaji eneo ili uuze au unataka uuze hii eneo yote?
Kusudio langu mimi kuuza ili eneo lote hili. Na ndio maana nimekuita wewe, nimekuamini uweze kunisaidia hili swala.
Basi sawa, hilo halina neno baba. Hilo halina neno kabisa, na naweza kukuahidi kwamba ninaweza kulifanya kwa haraka sana na wewe ukapata mteja na ukakamilisha hilo lengo lako. Lakini jambo lingine la msingi, kulingana na muda huu bado asubuhi na masuala ya hela hela nayo kuyataja kipindi kama hiki cha uchumi wetu mbovu hiki, inaweza ikawa matatizo. Sasa labda ungeninong'oneza kidogo kwamba wewe labda unahitaji shilingi ngapi hivi eh? Sasa
Ila nimekuamini sana, na hii nahitaji iwe siri kati ya mimi na wewe.
Usimwambie mtu yoyote.
Mimi kwenye kutunza siri niko vizuri kwa kweli. Niko vizuri na nitahakikisha hakuna mtu yote atakayejua. Mimi mzee nikuache upumzike. Ngoja nikashughulikie swala lako. Naacha kila kitu mzee wangu.
Sawa.
Kazi zote za leo, kuna mtu alikuwa anataka chumba, sijui mwingine anataka kiwa, naziacha zote ili nitimize kwanza ili swala lako wewe, kwa sababu nakuheshimu sana baba.
Mimi nakuamini. Ninaomba ufanye hilo swala.
Nakusikiliza bwana Njenje.
Kwanza nimetafakari jua linawaka kweli. Nikaona nipate kivuli kwako hapa.
Jua ni kali. Karibu sana bwana.
Bwana, nimekuja hapa nina dili. Na kulingana na ukubwa wa dili lenyewe, kwa heshima na taazima, itanilazimu tu nivue miwani.
Sasa kwa sababu umeniambia dili ni zito na mimi nishaona kabisa ile dili ni kabwe, ngoja nivue miwani ili twende sawa. Welcome back. Twende sawa.
Sawa sawa. Hapa mazungumzo ndio yatafana.
Ndio ndio.
Bwana ndugu yangu, kulingana mimi na wewe tumesoma wote, tumecheza pamoja.
Sana.
Kwa hiyo mimi ni ndugu yako kabisa.
Ya, ni kweli mimi na wewe ni ndugu, ni marafiki wa muda mrefu sana. Na nakumbuka kipindi kile tunacheza cheza michezo ya kombolera kombolera, kujificha jificha. Nikijificha tu sehemu na dadako, na wewe unataka kujificha hapo hapo. Au wewe ukitajwa basi unatutajisha na sisi. Au unakuja unatutoa baru.
Sawa?
Usikasirike, angalia na cheo changu.
Mimi siwezi kukasirika. Sasa kulingana hili swala limekuja mikononi mwangu, kulingana na kazi zangu wewe unazozijua mimi, nikaona bora nije hapa leo nipige debe kwako.
Ndio. Mambo yako ya udalali haya. Sasa unajua udalali wako wakati mwingine unakuwa unashangaza sana. Kuna siku moja nilikuta unagombana na watu eti dalali anavimbiana na watu kisa kiwanja cha makaburi.
Ndio. Kwani ubaya uko wapi? Mimi siku limepita lile eneo.
Ehe.
Kuna mzee mmoja kumbe alikufa pale miaka mingi. Yeye ndo muasisi wa makaburi yale. Akaniita yule marehemu.
Kongo hiyo. Ehe.
Akanambia, bwana njoo, mimi ndugu zangu hawanifagilii. Sasa sina haja ya kukaa, niuze. Mimi nafanyaje?
Kwa yule mzee mwenyewe ndo kakauza kiwanja chake.
Kapiga pesa. Yule mwenyewe ndo kaniita mimi nitafutie mteja eneo lile kwa sababu hawamfagilii. Bwana, jambo la msingi, jambo la msingi, huyu mzee nani mgonjwa wa hapa yule mtaani hapa kwetu kuna mzee mgonjwa sana hapa.
Matango yanachoma. Mtalimbo.
Mzee Mtalimbo.
Mzee Mtalimbo ndio nampata.
Mzee Mtalimbo anaumwa.
We.
Anaumwa na upate muda uende ukamtazame yule mzee, hata kumtazama tu. Mimi nilikwenda jana, aliniita pale.
Ndio.
Alikuwa na mambo mambo yake, nilipofika pale nikamsikiliza. Kiukweli kashika. Na akanipa dili. Dili moja kubwa, nikaona tuje tugawane umaskini mimi na wewe ndugu yangu.
Kweli kabisa. Kwanza anaumwa nini?
Macho yake tu nilivyoyaona yule mzee, ugonjwa wake hauelezeki. Ila yupo katika hatua za kufa kufa.
Kwa ina maana atakuwa na ugonjwa mkubwa.
Wa kufa, yani ugonjwa huo lazima ufe.
Tayari hiyo town au?
Itakuwa tauni. Umeona bwana? Yule bwana mzee anauza kile kibanda chake.
We. Anauza pale? Anauza mbele nyuma?
Anauza kote, hela yako tu.
Anauza bei gani?
Hela yake sio kubwa. Na kwa kuwa nimeona wewe ndugu yangu nije nikwambie, na kulingana hapa watu wengi na hela hizi Zinatia kidogo tamaa.
Ah! Muongo.
Waziri huyo.
Nakwambiaje wewe muongo?
Huyu waziri
Hiyo.
muongo huyu waziri.
Rudia.
Eh?
Tena. Ah! Mbona chipa hivyo?
Ndio ushapanunua hivyo.
Eh bwana. Na hamna mtu mwingine yote alikwenda.
Hakuna, mimi ndio dalali mwenyewe.
Bwana we. Da, sasa unajua kweli, unajua sisi wanajeshi tukishapataga hela tunatumia vibaya, baadaye tena tunataka twende tena kule, na unaweza kwenda ukapigwa risasi kwa mambo sio mazuri. Sio bwana, lakini kama imetokea eneo linauzwa hivyo na ni bei rahisi, basi mimi niko tayari kuwekeza.
Basi
Tena hii ni haraka sana.
ni haraka kwa sababu tukichelewa yule mzee atakufa, wewe utakosa kwa bei hiyo.
Basi wewe ongea naye kama mimi nikutane naye tufanye makabidhiano.
Hiyo haina shida.
Yeye akishasema pale fresh, unaenda benki tunatoa mzigo, mimi nampatia
Unatoa mzigo?
hela.
Basi mimi acha niende nikamwambie lini yuko na nafasi ili wewe na mimi sasa twende tukazungumze naye.
Sawa bwana Njenje.
Au sio?
Hii ni muda wowote kutoka kwako.
Lakini huko ulikotoka hujaniambia vizuri. Vita imeisha ile au wewe umetoroka?
Bwana we.
Maana wewe kwa kutoroka kipindi kile shule kwenye kutoroka wewe nakupa hey. Usio kajigiwa kama ulikuwa shule kule umetoroka.
Unajua bwana, kwenye vita ndugu yangu kuna mambo mengi sana. Mimi nilipofika kule nikatambulisha kipaji changu kingine. Masuala mapishi. Sio nimerudi kidogo na kitambi.
Wewe ulikuwa unapigana vita na wadudu wa njaa.
Amna, mimi niko napika tu, mwanangu anaenda, mimi kazi yangu kupika.
Haya bwana, mimi naondoka.
Sawa, haina shida. Wewe na kusikilizia muda wowote nipigie tukafanye makabidhiano. Haya bwana Njenje bwana. Haya. Wewe umebadilika sana.
Bwana Tini, kama tulivyopanga na tulivyoyajenga, hali yenyewe kama unavyoiona kwa mzee. Sasa cha msingi ni kuchukua saini yake kabla roho haijaacha mwili.
Hilo ni jukumu lako.
Bwana baba, inabidi tuputie saini hapa.
Tena anze wewe.
Ungisaini tu.
Wewe ndo muhimu baba. Sasa tulikuwa tushirikiane tena.
Kwa mkono wa kushoto au kulia?
Wote mradi saini ikae. Jitahidi baba, jitahidi. Jitahidi. Na hapa
Kwa babako hapa.
Na wewe. Wako hapo. Bwana umetia dole hapa. Sasa hapa nafikiri kila kitu kimekwenda sawa.
Ndio.
Umeelewa bwana? Kila kitu kimekwenda sawa. Saini ndo hizi tulizozitaka. Maana yake hapa jambo limekuwa sawia.
Bwana mimi nafikiri vipi? Hapo kilichobakia ni kwa upande wangu. Mimi ni kutoka hapa ni kwenda benki na kutoa mizigo, kukabidhi mizigo yenu. Basi. Nashukuru saini zote zipo hapo. Na tufuatilie, tufuate tu zile principles sahihi, stahiki zinazotakiwa, tumalizane kabisa.
Sasa labda kuna jambo moja. Mimi nadhani jambo la msingi. Kwa sababu huyu leo tumeshindwa kwenda kuandikishana ofisini kwa maana kwamba huyu ni mgonjwa asingeweza kule kwenda kuja kusema ukweli. Kwa jambo la msingi huyu anakufa huyu. Kwa hiyo kuna hela ile ya usumbufu. Tunazungumzia hela ya ofisi kule kwa mwenyekiti kwa usumbufu wangu. Mimi naipataje pesa yangu? Kwa sababu huyu anakufa ujue huyu.
Ndio maana nimezungumza, kilichobaki ni kwangu tu mimi. Tunapokwenda wote hivi benki kule tukitoa na wewe lako unapata.
Ah, benki huko.
Sasa labda swali langu la msingi, kwa sababu nyinyi inaonekana tu sura zenu zimekomaa, ni watu wazima, lakini kwenye kikao hiki mimi ndo mkubwa wenu kwa sababu mimi ndo dalali hapa.
Ndio. Sasa.
Kwa hiyo lazima mniheshimu. Sasa Nilikuwa naomba nikuulize swali la msingi kijana. Huo mzigo utaanza kumpa huyu au utampa huyu kwanza?
Mimi nafikiri kwa sababu mzigo wenyewe ni mkubwa. Sasa kama mzigo ni mkubwa, kinachotakiwa hapa, mzigo wa kwanza tutamkabidhi huyu.
Huyu bwana.
Alafu tutafuata na mwenyekiti, mzigo uliobakia tutakupa wewe.
Mimi kwa mamlaka nilionayo na ndio nilioitisha kikao hiki, kwa kuwa mikataba ndio hii imekamilika, mimi naamuru kukivunja hichi kikao. Huyu bwana tuongozane naye akatoe hiyo mizigo, aende ampe huyu mzigo wake, akupe wewe mzigo, anipe na mimi mzigo, ili tuwe tumelimaliza hili swala kwa usalama kabisa.
Sawa sawa. Wakati tunaelekea benki, huyu akifa hawahi kutupigia simu, awe na taarifa, sio anajifia tu.
Yaani akifa tuwahi kutuambia.
Atuambie.
Haina shida.
Bwana huku nimekufa. Sisi pia tujue tunawasilishaje hela.
Hilo ni wazo.
Hela kwake.
Sawa, haina shida.
Sawa baba.
Sasa hilo ni wazo la msingi, na kulingana mimi ndio dalali wa hapa na ndio nimeitisha kikao hiki, na kiamuru kikao hiki kimefungwa. Sawa bwana?
Haina shida.
Wewe unatakiwa twende na sisi ukaongozane ukatoe mizigo kwa watu watatu. Umpe huyu mzigo, umpe huyu mzigo, unipe mimi mzigo, maana yake utakuwa umetupa mzigo watu wangapi?
Watatu. Na mimi nitawajaza wote. Yaani nitawajaza na mtafurahi.
Kwa hiyo
Bila tabu.
Si mnataka mizigo.
Sasa mzee, huu mkataba ni kuhifadhie wapi huu?
huo nihifadhie.
Huo mkataba tunatoa kopi. Sawa?
Mm.
Mimi nitabaki na mkataba wangu na tabaki na mkataba wake.
Kwa hiyo huo mzigo naupatia benki au naupatia ndani mwangu?
Sawa. Na mzigo wewe utaletewa.
Mimi nitakuletea mzigo ndani.
Mzigo utaletewa, sawa?
Na wewe utamletea mzigo eh?
Ndani.
Kwa hiyo leo mzee na ugonjwa wako hivyo hivyo utajazwa.
Sawa.
Sawa?
Hana tabu huyu bwana.
Na mjaza.
Hivi ni kweli kabisa Bi Zena umeamua kuliafiki hili swala?
Swala gani?
Nimeona unajifanya hujui. Yaani imenisikitisha sana.
Mimi sielewi lolote zaidi ya kujua kwamba mume wangu anaumwa ndo narudi shamba nende nikamwone.
Yaani wewe umekubali nyumba yenu iuzwe na unajua kabisa mume wako ni mgonjwa.
Kwa kweli mimi sielewi chochote zaidi ya kujua mume wangu anaumwa, nimeletewa taarifa hivi ndo natoka kijijini ndo narudi. Wa kwanza kuonana naye ni wewe. Sina mwingine ambaye nimeonana naye. Huu ndio mguu wangu nafika hapa mjini. Umenielewa?
Sasa sikiliza, mimi nataka nikuibie siri. Iwe siri yako.
Nimekuelewa.
Hapo unavyoona mguu wangu huu, nimetoka nyumbani kwangu. Mume wangu ndo kanipa hizi taarifa kuwa nyumba yenu imeuzwa.
Yaani hivyo unavyonielezea kama mwenyekiti kashalijua, nimeshachoka hoi. Yaani wewe niache tu nifike nyumbani kama una uhakika nalo, lakini nimechoka. Yaani nimechoka kwa maneno yako kwanza. Acha nielekee nyumbani.
Basi sawa, wewe nenda kamuone mume wako kwa sababu ana hali mbaya sana. Ila kitu kimoja nakuomba, usinitaje ndugu yangu kwamba nimekwambia hii siri. Tafadhali.
Mimi siwezi kutaja wewe hata siku moja. Kuwa huru tu. Wewe acha niende nyumbani. Yaani kuwa na amani. Lakini natetemeka.
Basi sawa.
Haya, baadaye. Ina maana mimi sipasi kujua?
Wewe unataka kujua nini wewe mwanamke? Mimi mbona sikuingilii kwenye kazi zako za upishi, sio nini? Kila kitu ukijue wewe.
Ah, ndio ulichoniletea mimi kupika? Kumbe unalijua hilo na mimi nina kazi ndani yako nafanya. Si ndio maanake?
Kwa hiyo wewe unachohitaji mimi nikufanyie nini? Sababu kama hizo pesa zinatoka kwangu mimi na ndio maana wewe unaenda kulima. Eh?
Wewe una roho mbaya sana wewe. Eh? Umeuza nyumba. Eh? Mimi sijui.
Ina maana wewe imekuma sana ilo banda mimi kuliuza, si ndio?
Imeniuma. Hawa watoto wako je?
Mimi ndio mwenye uamuzi. Hao watoto tayari wameshakuwa na wao wanatakiwa wajitafutie maisha yao. Kwa hiyo wewe huwezi kunimiliki mimi ndani ya nyumba, mimi wakati nikiwa ndio kiongozi. Mimi ndio mwenye kupanga ratiba zote. Wewe ni mwanamke tu. Kazi yako kula, kulala basi. Sio nipande kichwani wewe mwanamke.
Ninavyokufulia na kupikia, hiyo ndio kazi ulioniletea.
Mimi ndio kiongozi. Wewe utabaki kuwa mwanamke tu.
Sawa, mimi nimekuelewa. Sina matatizo na wewe. Hilo nimelijua sana. Nilikuwa silielewi, lakini nimeelewa sasa. Ila nataka nikuulize tu mume wangu. Haya, hizo hela ziko wapi?
Unataka ujue kila kitu. Pesa ninavyotaka kutumia, kila kitu ukijue wewe tu. Mimi ndio kiongozi wa ndani ya nyumba. Sawa? Mimi ndio maana nimeamua kuuza banda langu, pesa sio mpaka ujue wewe. Mimi ndio napanga mpangilio ya kutumia hizo pesa.
Kwa ndala hizi za shilingi 1000.
Wewe unataka za shilingi ngapi? Za shilingi 7,000. Hizo ndala za 1000 utembelee?
Kweli kwangu wewe ni mtihani. Tena kama ningekuwa najua mapema wala nisingekupenda tena wewe.
Sio darasa la nane.
Kama mimi nafua nguo zako, napika chakula mimi, nitakuonyesha.
Wewe haufanyi kitu chochote. Mimi ndio kiongozi wa kufanya jambo lolote.
Napokuambia utajua kama mimi ni nani.
Wewe unitishi wewe mwanamke wewe. Mimi ndio kiongozi, sio nipande pande kichwani hivyo. Pumbavu wewe. Unitishe wewe nani? Umekuwa malaika wa kaburini au? Ala.
Shikamoo mama.
Kama mali ipeleke benki, wazazi wako waje walisi. Sio wewe wa kuniamkia mimi. Wewe ni mke mwema kwa mwanangu wewe. Na hasa muungwana huwa hafundishwi tabia. Baba yako wewe wakosa kumsaidia ndani.
Mama, lakini mimi sijafanya yote hayo.
Sio kweli na wala siamini hayo.
Mama.
Mama, mama, mama nini? Mimi mama yako wewe? Kwanza unajua uwepo wangu? Nakuuliza kwanza. Kwanza ungemthamini baba yako pale anapoumwa. Nije nimkute baba yako yuko vizuri. Leo umemsikia mama kashatoka shamba, karudi asubuhi asubuhi unajileta, maana kuna vikunde, kuna vimtama, kuna viubwabwa, basi uje. Nahisi una tamaa sana wewe mke. Sio wa kujenga naye kabisa maisha.
Mama, lakini kila kitu ambacho unaongea mimi sijawahi kukifanya hata siku moja mama yangu. Mimi siwezi kufanya vitu kama hivyo. Inakuwaje unaniambia maneno hayo mimi?
Yaani hayo maneno usiniambie, na wewe si wa kuniambia mimi maneno kama hayo. Umenielewa? Mna njama mbaya sana, lakini inshallah. Na wewe si mke mwema. Mwanangu mimi kukuoa wewe tumebugi step. Sikupendi. Unajua sikupendi? Aya, toka. Toka nyumbani. Niletee utuko wako. Kitu mlichonifanyia sio kizuri. Nyinyi baba yenu anaumwa ndani, mnashindwa hata kwenda kumuona. Na wauliza nyie, mzee wa watu anajisaidia kila haja kubwa hapo hapo, haja ndogo hapo hapo, Hamna mtu wa kumsaidia. Hasa wewe una mke. Afadhali tuzungumzie huyu. Wewe una mke, hata kama unakwenda kwenye mambo yako uko kwenye kuhangaika kutafuta maisha. Mkeo yuko wapi wa kwenda kumsaidia pale? Amekubali wewe, ametukubali na sisi wazazi wake. Wa kumwacha vile kweli nyinyi watoto? Kitu mlichomfanyia nyinyi sitasahau maisha. Lakini mjue mmejiroga wenyewe, baba yenu kwenda kuuza nyumba.
Mama, sisi tunakubali lawama zako. Lakini kwa kwenda kumuona mzee mwisho juzi mama. Tumekwenda kumuona na vidawa nimempelekea. Lakini masuala ya kuuza nyumba kwetu sisi ni geni, hakutuambia wala kutushauri.
Si kweli.
Mama, unakumbuka jinsi
Si kweli, yule ni mzee wenu tu, lazima awashirikishe.
Mama, naomba nikwambie kitu kimoja.
Kakosa huduma. Sasa kama Kosa huduma, nyinyi mlikuwa hamfiki kwake kwenda kumuona.
Sawa, Doto. Yaani siku zote hata shetani hugeuza shingo yake kuangalia wapi kuna maslahi na yeye. Kwa mimi na wewe naomba tugeuze shingo zetu, tuiangalie familia yetu inatuhitaji vipi sisi.
Pamoja na hayo, nafikiria huo mwanzo mtakaoanza mwisho utaishia wapi? Dunia yetu imekwisha, watu hamna vibarua, hamna nini, tutaendaje huko mpaka nikapate haki yangu mimi?
Mama, machozi yako yana thamani kubwa sana kwetu. Hatupendi kuona ubuku unabubujika machozi mbele yetu. Hili swali liko ndani ya uwezo wetu. Mungu yupo, tutalifanya litaisha.
Usilie mama. Inaniuma mwanangu, hakika inayedondoka ni mbivu tu. Ukiona changa inadondoka, basi bahati mbaya ni gonjwa. Mmepoteza na nyinyi.
Lakini tuna haki ya kuongea katika hichi, kwa sababu sisi ni wanao, tuna haki ya kusimamia misingi yote ya mali zako. Leo umedondoka, sisi ndio tutakuwa wasimamizi wako baba. Yaani kikweli kuuza ile nyumba hukufanya sahihi. Sisi ni wanao, tuna haki ya kutetea na kulinda mali zako wewe, kwa sababu umedondoka wewe leo pap, sisi ndio tutakuwa wasimamizi wako na mali zako. Kwa hichi ambacho umekifanya baba sio kizuri. Sisi tuko hapa hapa mjini, ungetuita ukatushirikisha, tungekushauri chochote. Au shida ilikuwa ni nini? Baba, umetukosea wanao kweli. Baba anaongea kule, baba yupo sahihi kabisa. Baba yangu hakutumia maamuzi ya busara. Baba yangu hakutumia hekima. Kwanza ona umri wako baba yangu. Pili angalau baba maamuzi yako ulioamua. Asa leo nyumba umeuza, unaenda kuishi wapi?
Mmeshamaliza. Ni labda niwaulize swali. Kati yenu nyinyi wawili, hii nyumba ni nani ameweza kuchangia hata shilingi 50 ya kusema baba nakuchangia hii ujenge hii nyumba? Mimi maisha yangu tokea kipindi hicho hii nyumba nanunua kwa senti 50. Unajua nyinyi mlikuwa wapi? Mko katika mifupa yangu. Sasa hamna mtoto yoyote mwenye kuja kunishauri mimi na kunilaumu kwa nini hii nyumba umeuza. Hakuna mwenye nguvu hiyo. Tena sitaki kabisa upumbavu wenu wa kuja mnakuja huko mnapangana kuja kunilaumu mimi kwa nini baba umeuza hii nyumba. Mnajua nyinyi nimefanya kazi gani?
Baba, tambua sisi tutabaki kwa watoto tu. Tunahitaji usimamizi wako, hata kama sisi tunaishi maisha yetu ya kupanga, sisi tunahitaji usimamizi wako. Na kinachotuumiza akili, sioni ile sababu ambayo ilikufanya wewe uuze, kulikuwa kuna shida gani? Kama kuumwa ilikuwa sisi tunakuja tunatoa huduma. Na isitoshe kuna mama ataenda wapi?
Sasa huyo mama wako huyo mama yenu nimeanza kumpenda mimi kabla ya nyinyi. Kwa hiyo sihitaji upuuzi wowote wa kuja kuniambia hapa kuhusu hii nyumba. Maamuzi nimeamua mimi. Na tena msije mkanivuruga hapa. Sawa? Nina uwezo wa kuwapinda pinda na nikawafinyanga hapa, nikawaburuza nyinyi. Hebu nipande kichwani kwangu nyinyi. Mimi ndio mwenye uamuzi, sio nyinyi wajinga.
Sawa. Baba yangu, labda tuambie nyumba umeuza kiasi gani na hiyo pesa iko wapi?
Hilo nalijua mimi. Pesa ninaijua mimi nimeuza shilingi ngapi, iwe 2000 iwe 3000, mimi ndio najua. Na hiyo nyumba najua mimi mikakati yangu, sio nyinyi. Nyinyi watoto tu mtabaki kuwa watoto.
Sawa, nyumba umeuza. Na hali ya mama unavyoiona ndo kama vile. Sidhani kama kuna sehemu nyingine ambayo mtandao kaa. Labda utuahidi sisi kitu gani wanao, labda utakifanya, pengine kitatupa matumaini.
Sasa nyinyi kama mna uchungu wa kutaka kujua mama yenu itabidi aishi nyinyi. Si mshakuwa nyinyi? Si wakubwa nyinyi? Inabidi mfight kama nilivyofight mimi kipindi changu. Alafu mumweke mama yenu sehemu nzuri. Mimi nimeshaamua hivyo. Sitaki mjadala. Sawa? Msikae mkawa mnanitegemea mimi umri huo mliokuwa nao. Si wakubwa nyinyi? Wewe una mke? Bado mnataka mnitegemee mimi? Mimi nimeshauza nyumba yangu na nyinyi mfight, mfanye.
Wewe tena.
Mimi huyo.
Nilikuwa sipo, nilitoka. Kwanza umerudi saa ngapi?
Mimi rudi saa 6 hapa naangalia ndani kweupe.
Jana bwana mimi nimeondoka hapa. Kwenye mambo yangu huko kama unavyojua. Mambo yangu yale.
Kamanda kabisa.
Kabisa yani. Chezea. Sasa nimempiga mzee mmoja hivi mshamba mshamba. Hizo emu nne. Nne baba.
Tusitaniane.
Nakutaniaje?
Uko serious na ile jambo?
Naanzaje kwa mfano? 4 baba.
Konta kuna mbio umeharibu.
Nimeharibu, nimeshaharibu.
Milioni ngapi?
Milioni 4.
Sasa hizi hela ziko wapi?
Ipo ndani.
Ipo ndani. Hakuna mtu mwingine yote
We, naanzaje kuambia watu kwa mfano?
Okay. Sasa hii hizi hapa mke wangu anataka tufanyaje?
Hizi emu 4 mimi nataka nikupe wewe. Ila bwana tusije tukazinguana. Unanijua.
Unajua vizuri dakika 0 mbele.
Unanijua vizuri sana.
Wewe nakujua.
Emu hizo 4 nakupa wewe. Ujue unafanyia nini, wewe si ndo mwanaume? Mimi nakuamini ujue.
Hata mimi nafurahi sana mke wangu kuniamini, na mimi nakuahidi kitu hichi kimoja. Wacha nikae na halmashauri yangu ya kichwa, nifikirie ni kitu gani cha kufanya ambacho kitakuwa na faida kati yangu mimi na wewe. Unaelewa vizuri?
Kuelewa?
Then tuvune hichi ambacho kitakuwa kina maslahi mbeleni. Mimi nishachoka kila siku mwenzangu wanaacha kitandani, wanaenda huko wanafaidi wenzangu. Ukija asubuhi unanichekea chekea tu hapa.
Sasa na wewe si una kitu, sasa unafanyaje mjini hapa taishije?
Kwa kama sina kitu ndio hizo dharau sasa.
Sasa je, sio dharau bwana.
Unanikosea ujue. Jikoni hapa jalala paka, sio hapa nafuka moto.
Sasa ndo nimerudi hivi. Ngoja nifanye nini nini poa.
Fanya hivyo. Ila
Unakula nini?
Mwanangu unajua sasa hivi game gumu kishenzi.
kweli mwanangu hali mbaya.
Huyo mtoto Chibu anazingua. Ah, see, anazingua sana.
Yaani kila kukicha afadhali ya jana baba.
Acha sana.
Sasa ndugu, mimi nina wazo, lakini wazo langu sio finyu. Ni wazo la kikubwa tu ambalo linahitaji uendelevu.
Wazo la kikubwa alafu sio finyu. Lete matamu.
Matamu ni kwamba kwanza nahitaji ile swala nataka kukwambia, inahitajika kaba kidogo ya hali ya juu.
Nasi maburudani.
Ni mimi huyo.
Yaani ndugu yangu anauliza mimi kuhusu Kaba. Kaba hapa sio nyumbani kwake.
Ya, ni kweli, lakini unajua kabla yote lazima tupeane tahadhari kabla la athari, kwa sababu Waswahili wanasema hivyo, si ndio? Tahadhari kabla matatizo. Wewe unampata shemeji yako ile Makisanga?
Huyo kipompoli.
Dakika sifuri mbele.
Sikuna kipindi alikuja studio na Gabuo kule. Ile kwa hatari.
Sasa la leo kwamba huyu mtu bwana kabutwa mshindo. Kuna kama M4 mwanangu kapiga sehemu. Milioni 4 hivi mzee baba.
Milioni 4.
M4 complete mwanangu zile pale. Anachohitaji yeye, mimi kanipa opportunity. Ni kitu gani naweza nikafanya?
Nimepata wazo. Nimepata wazo gani unajua? Kama kweli hiyo issue unaoniambia wewe. Na milioni 4 hizo zipo.
Wallahi lazima iko serious. Yeah.
Umeziona wewe.
Kwa macho yangu.
Kwa nini usirudi tena katika game? Unajua kuna kipindi game la muziki ulilidharau sana.
Yeah, ni kweli.
Kwa sababu una kila nafasi ya kufanya. Ushanielewa vizuri?
Yeah.
Mimi nina wazo katika milioni 4 tunatoa 500,000. Mimi nachonga na Liza. Una rekodi ngoma. Inabakia milioni 3.5. Tunatoa milioni 1.5, tunamtafuta Clayman Msafi. Ana shoot video. Ushanielewa vizuri? Inabakia milioni 2.
Usikilize mzee baba.
Hiyo milioni 2 promo audio, promo video. Brother unarudi.
Sidhani kama kutakuwa kuna ugumu. Ugumu ni kwamba kumfesi, kumuelewesha na kumpangia hizi mahesabu. Kwa sababu unajua hii ni pesa, bahati haiji mara mbili.
Ni kweli. Ni kweli.
Inawezekana ndo Mungu katupa sisi bahati yetu na isijirejee tena.
Ni kweli hilo swala.
Kwa hiyo lazima tufanye kitu ambacho kitakuwa ni mustakabali mnyoofu.
Sasa wewe ushanipa mshawasha. Mimi sasa hivi nikitoka hapa naongea na Liza. Kesho twende studio kule Sinza. Sawa eh? Kabla ya kuongea na Liza namtumia message Clayman Msafi kwa South Africa na shoot video ya country. Sawa eh?
Okay.
Wametoka jana tu hapa, nadhani uliwaona pale.
Yeah.
Hakuna kitakachoharibika.
Sasa ngoja tufanye hivi. Kwa mimi pale nisimwambie 500,000 ya studio, nimwambie 600,000 kwa sababu gani? Lazima sisi tuweke laki ya nauli
Basi usijali, ila utaniwekea 10 10 hapo.
10. Ah, ila vocha hiyo, si ndio?
Kama kawaida.
Hamna shida mwanangu, wewe si ndugu yangu mzee mipango.
Sasa mimi ndo najiandaa hivi nitoke kama kawaida. Ndo nataka nitoke mna mimi. Hiyo hela umeipanga pangaje yani?
Unajua nini hapa Makisanga? Mimi nimekaa na halmashauri yangu ya kichwa. Kuna mtu nimekutana naye ni rafiki yangu, amenipa mawazo mazuri sana na ya kibusara kwamba kwa nini hii hela nisiinvest kwenye muziki?
Ndio. Kwenye muziki.
Kwa sababu unajua mume wako mimi nina kipaji. Kilichonipoteza katika ramani ya muziki hapa katikati ni kukosa management nzuri na kukosa hela. Lakini sasa hivi kama nitalifanya jambo katika weledi imara, basi tunatoboa na tunavuna, hela itarudi zaidi ya hii ambayo tuko nayo.
Una uhakika na unachotaka kukifanya? Hii hela ujue. Hii hela.
Naelewa.
Tutakuja kuonana wabaya, unanijua.
Nakujua vizuri Kisanga chako.
Yaani unanijua vizuri sana. Sasa hii hela tusije tukaonana wabaya. Nakwambia tusije kuonana wabaya.
Unajua nini? Katika hiyo hela mimi nilivyoipigia mahesabu, sawa? Nafanya audio kali, umeelewa vizuri? Nafanya video kali, director Clayman Msafi. South Africa, tunaondoka mimi na wewe.
Kama wale.
Kama wale tu, kwani nini mama? Tunabutua maisha, narudi zaidi ya milioni 4.
Ama abani uwe pembeni mama watoto pale, bahati mbaya kakatiza kaonekana.
Sasa je?
Kama wao promo ya kutosha, radio zote, TV zote mimi na wewe. Kwa hiyo ndio hivyo, tufanye hivyo.
Sasa
Sasa kinachotakiwa ni kwamba tusichelewe, unajua chelewa chelewa mwana sio wako.
najua
Sasa wewe unanishangaza sasa hivi unachana nywele.
mimi hapa nachana nywele mwenzio naenda huko. Nimealikwa na mama Swahilati.
Aha! Bwana mkubwa.
Ah, bwana Njenje.
Vietnam.
Niambie bwana Njenje. Njenje, oh Njenje.
Habari yako?
Oh ya. Bwana vipi? Shwari kabisa.
Mwangalie. Eh?
Msanii
Ah, huyu bwana.
eh? Karibu sana bwana.
Haina shida. Mimi nimekaribia. Nimekuja na mgeni huyo.
Bwana kwanza samahani. Msanii huyo?
Hapana, mimi mwana michezo.
Mwana michezo. Maana nikimwangalia hivi naona kama pale Jamila alipoanza kulia, Jamila tuonani. Eh? Sio?
Hapana. Sasa kama tulivyozungumza awali kwamba bwana wewe unahitaji wapangaji kwenye nyumba yako.
Ni kweli kabisa. Ni kweli kabisa.
Sasa kulingana na sisi madalali sasa hivi tumekuwa wabunifu, nikasafiri, ndio maana siku mbili hizi ulikuwa hujaniona, nikaenda Kongo.
We
Ndio nimekuja naye huyu bwana.
Kongo.
Eh?
Kongo kweli?
Kongo hiyo. Mimi nilisafiri kwenda Kongo kukutafutia wewe mpangaji.
Mimi wewe nakutegemea sana. Unaponiambia kwamba Wakongo na masuala yao ya kutomboka. Unajua Wakongo mara nyingi wote wana kipaji hiki kimoja.
Mmoja.
Awe mama ntilie, awe bamedi, awe mbeba zege. Yaani ukigusa tu sehemu fulani lazima utajua tu. Sasa let me test him.
Haya.
Kongo wapi?
Hapo umetupa baba. Umetupa.
Au Bukavu huyo.
Mapigo yote hayo umempigia mbuzi gitaa. Kongo mgumu kama nini? Kikubwa hapa bwana, sijakutambulisha jina lake kwa sababu jina la huyu bwana kidogo lina maelezo. Jina hili uzuri wake lina sifa, unaweza ukaliita kwa mlio. Nyau nyau. Paka huyu bwana.
Ah, bwana anaitwa Nyau.
Nyau.
Kwa Kiingereza ni pusi. Pusi. Safi sana. Sasa bwana Pusi, mimi ndo baba mwenye nyumba. Pale mimi siangalii huyu ametoka wapi, huyu ametoka wapi. Kikubwa ni kuzingatia masharti ambayo yanastahili katika ile nyumba. Nafikiri ndugu yangu ashakugusia gusia.
Kila kitu.
Kwa hiyo kinachotakiwa hapa ni kwenda kuona eneo.
Nikashuhuri.
Kama unalipenda lile eneo basi tunasainishana. Kama umekuja na hicho kibegi naona kinalishia, tunasainishana pale. Tunachukua mpunga wangu. Wewe ni muda wote tu unahamia.
Na huyu leo siwezi kumwacha, ni mguu kwa mguu ili na mimi nipate pesa.
Bwana Njenje, mimi nafikiri twende.
Twende. Bwana twende.
Twende nikakuonyesha eneo.
Bwana, hii nyumba usidharau. Kwa nje unaiona hivi, lakini kwa ndani ni gorofa usiku.
Bwana Njenje, hebu acha basi zungumza.
Ninaendelea kumsisitiza.
Njenje, kipengele chako shamaliza tayari. Ukishatafuta mtu umemleta, niachie mwenye nyumba nizungumze.
Lazima nimsisitize kwa sababu hii ni biashara, business. Alafu nitaka kusahau jambo lingine la msingi. Hii nyumba kama zile gari zinazofunukaga nywi, na hii nayo usiku unaweza ukafanya hii pai kaja.
Acha kupiga poda nyingi ndugu yangu. Hizo poda zisaidie hapa. Niache mimi nizungumze na mteja wangu. Ndio bwana, nyumba umeiona vizuri.
Mimi labda kutoa hofu, mimi nyumba nimeiona, chumba nimekipenda kizuri na nitakilipia kama tutavyokubaliana na dalali wangu ambaye kanileta hapa.
Ndio. Njenje, uliniambia wapi? Kongo. Mbona sikia nungwi?
Kavuka maji.
Sasa twende kubaliane. Ni hivi. Malipo yanakwenda kwa muhula. Muhula maalum. Kuna miezi 3, kuna miezi 6 na miezi 12 tunazungumzia mwaka.
Na hela ya dalali juu.
Najua Kwa sasa hapa unaangalia unalipaje. Kama utalipa kwa miezi mitatu, basi utalipa 120,000.
Na hela ya dalali juu.
Hiyo haitoshi.
Ongeza.
Unajua tena nilikuwa nakuheshimu sana.
Ushawahi kuniamkia?
Hata wewe unaweza kaniamkia mimi. Huyu ni nani?
Huyu ni mpangaji wangu. Sasa nishasema nyumba yangu tena, mbona unaongea utumbo mzee umetoka chooni?
Bwana Tini, binadamu anabadilika.
Nitoke kwanza, sikiliza, nitoke chooni mimi nimekuwa mende. Wewe hauna ruhusa ya kuweza kumpangisha huyu. Labda uongeze pesa tena.
Huyu ni mmoja kati ya mashahidi wangu. Tena ni dalali ambaye alikuunganisha kila kitu mpaka anakuja kununua nyumba. Sasa nashangaa unapokurupuka unasema oh, nyumba nyumba nyumba, vipi tena mzee?
Mimi hilo sikubali. Pesa iliyotoka tofauti na vile tulivyoelewana. Pesa ni ndogo. Ukitaka hapa tuvunje mkataba unilipe tena pesa nyingine.
Mkataba siwezi kuvunja kwa sababu hela ulikubali na ukaichukua. Kama ulikuwa hutaki ile hela basi ungekataa pale pale.
Wewe si ulihitaja mwenyewe pesa.
Hilo mimi silijui.
Bwana Tini, nilichogundua hapa mimi kwanza kwa mustakabali tu. Huyu mzee aliishi kwa mifumo ya uhai wa bibo. Kidogo tu inadondoka inakufa.
Ndio.
Sasa hivi anaishi kama mnazi.
Sasa kama itakuwa mnazi, mimi najua kabisa nyinyi akili zenu ziko tofauti na mimi. Sawa? Huo mkataba tulivyoandikishiana na pesa ilivyotoka, mimi siwezi kukubaliana nalo.
Sasa mzee, na mimi naleta mpangaji muda wote.
Hauna ruhusa kumpangisha huyu.
Alafu uzuri zaidi na ndugu yangu hapa, huyu mpangaji tumemtoa mbali.
Kongo kavuka maji.
Tumemtoa mbali.
Na mimi ugomvi wenu haunihusu. Bwana nipe langu udalali niondoke.
Sasa kwa sababu unaenda jeuri utaondoka wewe, mkeo atabaki. Bwana mpangaji wangu, mimi naomba twende pale nyumbani tukasainishane mikataba, alafu uchukue vitu vyako uje uingie humo ndani. Okay?
Yaani hilo mtajisumbua.
Hakuna kumsikiliza mtu.
Hilo nyinyi mnajisumbua. Nendeni mkaandikishiane.
Nakwambiaje wewe hapa huwezi kunipangia kitu chochote kwa sababu hii ni nyumba yangu.
Wewe mimi unitishi huo unene wako, mimi nakutumbua tumbua tu huo.
Nakwambia mnene, mimi mwanajeshi mzee.
Wewe.
Mimi ni mwanajeshi.
Sasa hapa
Kwa taarifa yako, mimi nimeenda nimepigana nimerudi hapa. Na claw kule polini napigana na watu kabisa. Gigi. Sasa kama unataka niku gigi wewe na gigi na mkere na mgigi wote pumbavu.
hilo utalijua wewe. Ndio nakwambia tu. Wewe lete jeuri.
Au unataka nikupigie zile za Kihindi zile?
Za nini?
Ishia. Oh.
Nini? Shafeli. Nishafeli, nimefeli.
Mume wangu, nilikwambia mimi utanitia aibu. Leo unaona niko hadharani mimi.
Wewe usinichanganye akili yangu. Hapa ilipo nishachanganyikiwa, akili zangu hazijakaa vizuri. Alafu naona kuja kuniongezea matatizo. Wewe mwanamke nitakupiga wewe. Usinichanganye akili zangu. Mimi nishavurugika sasa hivi.
Sio kama nakuchanganya, ila nakwambia ukweli. Hizo jeuri zako ndo zimekutia pangoni wewe.
Na ndio hizo jeuri ndio zimenitia pangoni na ndio zimetoa pangoni. Sio hoja kunivuruga vuruga mimi. Mimi nimeshachanganyikiwa sasa hivi bwana. Wewe mwanamke unajua utakunitoa ujinga mimi. Hebu ingia ndani.
Sasa mkono mmoja.
Jamani, kiufupi tu tusiongee mambo mengi hapa. Hali yenyewe kama mnavyoiona. Kabla ya saini hapa mtu anaweza akarudisha.
Sasa unashauri kwamba bwana
Ah, huyo hawepo.
Na tunachokitaka nyumbani sisi kwa huyu.
Na huyu.
Sasa mbona naona kama nungwi?
Okay.
Twende. Director, twende.
Action.
Kwa hiyo chumba umekipenda?
Chumba nimekipenda na nitakilipia kwa miezi ambayo tutakubaliana, kwa sababu chumba chako ni kizuri. Bila wasiwasi, na dalali wangu hapa fresh fresh.
Njenje. Uliniambia wapi huyo? Kongo. Sasa mbona nasikia nungwi hapa? Sasa. Yahe.
Mnaanza kucheka nini kuma nyie?
Tucheke kitu kizuri
Poa, okay.
Kitu kizuri tucheke wangu. Okay? Kaza na kaza.
Kaza basi.
Nipe tano. Serious?
Fresh. Mmeshtuka na kama
kwenye paja.
Wenzako.
Wapangaji wangu.
Basi hilo limepita. Sasa hivi niache ndugu yangu, usinipotezee wakati kwa sababu bado na kesi kubwa za Wamasai wana migogoro huko mkoani. Kwa sababu mimi ni mwenyekiti mkubwa wa nchi, kwa hiyo wameleta kesi hapa. Kuna Masai mmoja amekatwa kiuno, kagawanyishwa huku kiwiliwili, kiuno kiko huku. Kwa hiyo nipo naye mwili nani kiwiliwili nacho huku.
Kwa hiyo kiwiliwili unazikia kwake, kiuno kwake.
Hajafa. Kiuno ndo kakia cha kwao huko mkoani Magole, Morogoro. Kiuno chake kiko nani, mwili uko hapa. Kwa hiyo kila nikimmoja hapa anaweweseka bado. Nataka kiwiliwili changu. Nataka kiwiliwili changu, na maana utapona.
Huyo atakuwa
Kinanisumbua damu tu ndo zinatoka nyingi, nazifuta zinatoka kwa wingi, na
tu mlango.
Mlango tu.
Funguke, anatoka ndani. Tunakaa pale.
Hivyo.
Umeona?
Sababu unajua inataja milioni kadhaa.
Milioni 30 yenyewe anatoa tini white.
Dalali, huyu bwana ni dalali katika sinema yetu, lakini sio maisha yake halisi. Dalali bwana, nitafutie mteja niweze kuuza kibanda changu. Bahati mbaya thamani ya kila kitu na urahisi wake, kwamba nyumba ni iko central, bei uliopewa wewe ni cheap sana, ni ndogo. Na uwezo nao hata nikivunja kibubu mimi naweza kununua kibubu. Kwa sisi tunacheza hapa, huyu bwana anakuconvince wewe kwamba kapata dodo chini ya mpapai. Sawa, wewe nakujua ndugu yangu.
Action! Twende.
Okay, twende. Action.
Mume wangu. Hivi
Wanaongea wale vijana na wewe mtu mzima na yaani kama hivyo kila mtu na kuta kume hakujafanya usafi. Huyu anakuja moja kwa moja bwana mwenye zamu mwenye anakaa hapa nje anaanza kuita kwa ndani. Jamani watu wote ndani mwenye zamu.
Unamleta kwa nini?
Yaani wewe sisi nafunguka natoka hivi unakuja hapa. Ndio umeshindwa kwenda kusikiliza swala lako.
Mama
Hivi utaniambiaje kwamba uelewi chochote?
Action.
Hivi utaniambiaje kwamba uelewi chochote?
Yaani kikweli hata mimi hili swala limenisikitisha sana. Na sikuweza kutambua hili swala kwa sababu kutokana na tabia ya baba. Baba hana tofauti na Hitler kwa udikteta wake.
Rudia tena. Action.
Hivi utaniambiaje kwamba uelewi chochote?
Kikweli hata mimi nilikuwa sitambui chochote. Nianze mwanzo?
Mwanzo.
Dikteta sasa mara ya pili.
Anzeni mwanzo. Action.
Hivi utaniambiaje kwamba uelewi chochote?
Kikweli swala mimi nilikuwa sitambui kabla. Ila baada ya kukaa na mama ndo akatuelezea hichi kitu. Tofauti napo mimi nilikuwa sitambui na sijalijua kutokana na tabia ya baba, hana tofauti na Hitler kwa udikteta wake.
Ni moja, inabakia milioni 1. Milioni 2.
Ulienda wapi? Manake mimi naamka asubuhi sikuoni, umerudi umenipendezea kama hivyo, sijui umetoka wapi na uchuichu.
Ngoja kwanza.
Bwana, bila kuchelewesha, nakumbuka wewe siku ambayo kikao ulikuwepo. Kwa hiyo hapa kikubwa sasa mimi sijaridhika. Naomba uwaite wale wote wale, uitishe kikao, sijaridhika kuhusu ile nyumba ambayo niliuza pesa wale.
Sawa, mimi nimekuelewa vizuri. Maelezo yako yote tangia mwanzo ulivyozungumza nimekuelewa.
Ndio.
Kuwa wewe siku zile baada ya makabidhiano na kuuza nyumba yako, kwa hiyo hujalizika.
Sijaridhika.
Si ndio eh?
Ndio.
Basi kwa uzuri, kwa sababu yule alionunua nyumba pamoja na bwana dalali namba zao kwenye mkataba mimi ninazo.
Ndio.
Wote nitawaita, tutakaa kikao na mashahidi umesema wawepo.
Wote wawepo.
Basi mimi nitaitisha kikao.
Haina shida.
Sasa hivi naomba uniache kwa sababu na migogoro na Wamasai hapa.
Haina tatizo.
Masai mmoja amekuja kunishtakia amekatwa kiwiliwili, mwili wake ndio uko hapa. Kiuno tunafanya mpango kitoke Magore kije hapa.
Kwa hiyo mnazika tofauti tofauti.
Yupo bado mzima, yuko hai.
Aha.
Damu tu ndo zinanisumbua ndani. Ndio maana nataka na haraka kila wakati kusafisha damu.
Basi haina shida. Kwa hiyo hii mikataba niondoke nayo au nabaki nayo wewe mwenyekiti?
Baki nayo kwa sababu ni ushahidi huu.
Haina shida.
Sawa eh?
Sawa.
Haya. Wataarifu watu wakiona kiwiliwili kinaingia wasipate mshtuko.
Basi na wewe andaa juisi ya damu ndani ujue watu.
Ni kiwiliwili cha Masai.
Nafikiri sasa umefurahi.
Baby nimefurahi kuzuri, alafu nimepapenda. Hey. Ah, yaani tumetumia hata leo.
Sasa tuhamie hapa hivi ghafla tu. Kule si bado tuna mkataba pale tulikopanga.
Baby bwana, kule tuachie mkataba mtu mwingine aendelee, si tuje hapa bana.
Lakini haina shida, maamuzi ni ya kwako. Mimi nakusikiliza wewe. Unajua katika nyumba mwanamke ana sehemu yake. Ehe. Na mwanaume huwezi ukafanya jambo lolote bila mwanamke kuwa nyuma. Kwa hiyo maendeleo yangu pia yanatokana na wewe. Kwa hiyo nafikiri pale tulikopanga tutafute mtu aturudishie kiela chetu, afu tumwache pale tuingie humo.
Alafu nataka je chumba gani? Nataka kile chumba cha nyuma kule, chumba na sebule, alafu hii nyumba kubwa ituachie wapangaji. Sisi tukae kule nyuma wenyewe.
Exactly. Hey, jamani.
Wow, baby. Hey, baby nimefurahi sana.
Ngoja kidogo. Mama ni mzito wewe.
Baby hujanizoea tu.
Sasa twende nyumbani kwa furaha ambayo uko nayo leo. Na mimi nataka nikuonyeshe furaha yangu. Leo tunakula samaki.
Tunamkia.
Nataka wewe unakula mkia, mimi nataka jicho.
Hivi utaniambiaje kama uelewi chochote? Babako anaumwa. Kafikia kabisa katika hali mbaya. Na kaamua kuchukua maamuzi ya kuuza nyumba, ina maana wewe unajifanya uelewi? Ina maana babako hujaenda kumuona au?
Yaani kiukweli nimesikitishwa sana na hizi taarifa. Mimi nilikuwa sielewi ile jambo kabla, ila mama ndo alikaa akatueleza. Yaani kiukweli nafsi yangu iliniuma sana. Yaani niliumia kupita maelezo. Lakini kakaa nikafikiria kwamba hapa njia ya kwanza kwanza nayo nikufuate wewe. Pengine unaweza ukanipa ushauri wowote nifanyeje, kwa sababu ile sisi ni haki yetu, inatuumiza. Na kwa nikaja kwako, pengine unaweza kunishauri kitu chochote kile.
Lakini wewe ndo kijana mkubwa, ndo kijana wa familia unaotegemewa. Unashindwa kuchukua maamuzi wewe kweli?
Salma, kama utaweza kuishi na baba vizuri, basi wewe hata kule Sudani kwenye vita unaweza ukaishi kwa huo udikteta wake. Mimi swala kwenda kumtizama ni kweli nilikuwa naenda kumtizama kwa sababu yule ni baba yangu. Yaani atabaki kwa baba yangu tu, lakini hakuwahi kunishauri hata siku moja kwamba mwanangu, mimi nauza nyumba, nafanya hichi nafanya hichi. Hakuwahi kunishauri. Mama ananiambia kwamba nyumba imeuzwa, kiukweli nafsi yangu inaniuma. Yaani inaniuma kweli. Namfikiria sana mama yangu ataishi wapi? Kwa maisha haya mjini ataishi wapi? Mimi sawa na Doto, tunaishi maisha yetu tumepanga. Riziki tunapata, alhamdulillah. Mama, nampenda sana mama yangu kiukweli.
Yaani mwenyewe hili swali limenisikitisha sana. Ukizingatia babako yupo katika hali mbaya. Sasa hapa cha kufanya hapa inabidi mimi niongee na mume wangu. Labda inawezekana yeye akatusaidia.
Nitashukuru sana. Mungu pekee ndo atakulipa fadhila zako. Kwa hiyo tutazidi kuwasiliana kwa kila hatua ambayo utafikia.
Basi sawa, mimi nitakujulisha kinachoendelea.
Okay, kwaheri.
Haya.
Msingi hapa blaza ndio hicho. Kwa sababu wakati ndio umeshafika na pale mama ndo muda wote aondoke. Bah, yani Doto, hili swala linaniumiza sana akili yangu. Yaani linakula sana akili yangu kila nikikaa nikifikiria, eh? Yeye nafikiria tangu sisi tunazaliwa mpaka sasa maisha yetu ni shida tu. Kwa nini baba abadiliki? Hivi ataendelea kwa hivi hadi lini? Yaani unajua kwamba yanafanyika yote, mimi sio kwamba sichukie, yani kwamba namchukia baba yangu. Hapana, nampenda, lakini sasa sina jinsi. Sasa ndo ashauza nyumba, ana haki ya kufanya vile mwenye nyumba. Wanafukuzwa. Tutaweka wapi sisi wazazi wetu?
Jamani, mimi nina wazo, lakini sijui kama mtaliafiki. Mume wangu, unaonaje mama akaja kuishi na sisi hapa nyumbani?
Na shemeji, huo ni uamuzi mzuri sana. Doto, ikiwa sisi tuliweza kutoka pale nyumbani mara baada ya baba kutufukuza, tukaishi maisha ya kupanga, na mpaka sasa hivi tumezoea hii hali, na mpaka mimi nimeoa, basi hatutoshindwa mimi na wewe kumtafutia mama chumba. Tutafanya hivyo kwa kipindi hichi, acha mama akae, alafu tutajua tunafanyaje kuhusu chumba.
Sawa, haina shida.
Na lakini kuhusiana na swala baba, tafadhali mimi sihitaji kulisikia wala kufika hapa. Sio kwamba mimi simpendi baba yangu, nampenda sana, lakini inaniuma kwa nini afanye vitu kama hivi, na kwa nini tusione hata shilingi 5 yake. Mke wangu, mimi nakuomba kipindi chote ambacho mama atakuwepo hapo umvumilie, kwa sababu yule ni mtu mzima na muda mwingine mtu mzima anakuwa na akili za kitoto. Kwa hiyo jitahidi kuvumilia yale yote, na kipindi chote ambacho nitakaa kwa Doto uvumilie pia.
Mume wangu, kuhusu hilo hata usihofu. Mimi nitakaa na mama yangu kwa mapenzi yangu yote, kwa sababu mimi najua ni matatizo tu na kila jambo lina mwisho wake. Kwa hiyo kuhusu hilo mume wangu hata usijali, tutakaa vizuri tu na mama.
Shemeji yangu, nitashukuru sana sababu wewe ni mama yangu mimi, na wewe pia ni mama yako. Lakini kaka, kumbuka kwamba mimi pia ni msela. Tufanye mpango mama naye apate chumba chake, sababu pia kukaa na wewe muda wote itakuwa haiwezekani.
Ni kweli, ila nitakumisi hatari.
Ehe, mtu mzima nilikuwa nakutafuta mbwa oso tulia kwako. Tangia asubuhi kiguu na njia. Ulienda wapi mwanamke oso tulia eh?
Mwanangu, mbona huna adabu?
Mimi sina adabu. Kati yangu mimi na wewe nani ana adabu? Wewe ndio una adabu kwa sababu ukiambiwa kitu hutaki kusikia. Nataka chumba changu mama, nimekuchoka jamani. Niongee vipi?
Sasa nikwambie mwanangu, kile chumba unachokitaka mimi na baba yako ndo tunastilika mle. Eh? Tuende wapi sisi?
Baba, wazazi wangu mimi hawako hapa. Wako shamba huko, wana katika jumba la udongo. Okay, hapa kwa sababu baba mama. Sio baba yangu au sio mama yangu, tafadhali nataka chumba changu. Nakupa usiku wa leo tu jihifadhi. Ikifika asubuhi kwa upe chumba changu nakitaka. Nimekuchoka ustirike vipi? Kama nyumba mko mnaitaka kwani mmeuza? Si shamba zenu wenyewe, si tamaa zenu wenyewe.
Kwa hiyo haya ndio mafunzo ambayo umefunzwa na wazazi wako. Huna heshima, huna adabu, unakaa unamtukana mtu mzima kama huyu. Wewe huoni kwamba anakuzaa? Tafadhali sana nakuomba dadangu, huyu mimi ni mamangu. Naomba ishi hapo hapo.
Tena wewe mpumbavu, nilikuwa nakutafuta asidi mwana alana wewe. Kama kona mjali mama yako mpumbavu wako, usimpangie chumba.
Dadangu unafeli sana. Huko ambako unakoelekea, huko ambako unakoenda, mimi nitakudondoshia dharuba ya makofi sasa hivi. Nitakuporomoshia dharuba ya makofi tafadhali. Huyu mimi ni mamangu ananiuma. Huwezi ukakaa ukaporoja poroja ovyo mbele ya mamangu. Tafadhali sana nakuomba usije ukaniharibia CV zangu.
Halo! Unitanike mimi makofi? Sio mimi nitandike wewe, uko katika uwanja wangu, kwenye nyumba yangu mimi inahusu. Babu, nataka chumba changu. Tena mtoe utaila wako. Nataka chumba changu sawa nye mbwa.
Mama, tafadhali nakuomba sana. Usilie. Nakuomba tuingie ndani.
Tena napo usiku mmoja nye mbwa muondoke humu ndani.
Nyamaza, usiendelee kunitambua wewe.
Jiangalie.
Mama, naomba tuingie ndani.
Mwenyewe kashakuja mwenyewe.
Hakuna mwenyewe, nakuomba mama, please naomba nisikilize. Naomba tuende ndani.
Mjilize nye mbwa leo.
Kikweli lengo la kuja hapa sisi ni kutokana na tukio ambalo mmefanya mkeo. Kamtukana mama yetu. Kwa hiyo kitu kama kile pale sisi kimetuumiza kama watoto. Ndio tukaona tukae tuje tukufate wewe kwa sababu wewe ni mwanamume mwenzetu, tuzungumze ile jambo liishe na lisiendelee kwa vile, kwa sababu linatuumiza, tunampenda mama yetu. Kwa hiyo ndio lengo kubwa sana la sisi kuja hapa ambapo wewe upo.
Sasa wewe mtoto wa kiume upo pale, mama yako anasemwa na unasema inakuuma. Umeshindwa kufanya kitu chochote action.
Ungemtia hata mabao mawili, na maana mimi ningekuja labda ningekwambia tu umempiga mke wangu, ningekupiga mtama mmoja tu kama kukurekebisha. Unashinda nataka kumtia kibao tu. Wewe kwa nini unamtukana mama?
Yule ni mtoto wa kike, unaona. Kwa hiyo mimi nimetumia busara zangu kwa sababu sipendi kubishana na mwanamke. Na ndio maana nikaamua ile tatizo lisiendelee, nikaja kwako tuzungumze kama wanaume tulimalize hili swala. Yaani inatuumiza sana.
Kwa hiyo ulikuwa unatakaje?
Hii hali isiendelee kipindi chote ambacho mama atabaki pale.
Sawa. Mimi hapa nimewasikiliza. Nitalifanyia kazi hilo swala. Nitaenda kuzungumza na mke wangu kwa sababu kweli mmenifuata kiungwana na tumeelewana nafikiri. Kama hivyo ilivyowauma mkanifuata kuja kuniambia, kwa nini msijichangishe mkapata hela mkamtoa mama na baba pale mkawapangia sehemu nyingine? Unajua kitachotokea pale, mimi nafanya huruma yangu tu. Kama wangekuwa mbali sidhani hata haya matusi kama angeyapata mama yenu.
Sikia Kulwa, asa matusi. Blaza, siwe natukujia hayo. Samahani sana. Twende Kulwa. Twende.
Kwa nini?
Asante.
Au mpaka na nyimbo. Hebu njoni njoni. Njoni. Mke wangu, lengo la kukuvuta chemba huku, unaona pale nyumbani sasa hivi kuna mabadiliko. Unajua pale ndani kuna baadhi ya watu mimi naheshimiana nao. Lakini nashangaa nakuja napata taarifa ambayo sijategemea kusikia kama wewe unaweza ukafanya kitu kama hicho. Inakuwaje unanyanyua mdomo kwa yule mama mtu mzima, mama wa watu mstaarabu, mama watu ana hekima, yupo pale kwa sababu tu matatizo mengine yametokea, lakini hakuwahi mimi kuniinulia mdomo, hakuwahi kunijibu vibaya. Sasa wewe leo unatoka unakwenda kumjibisha vibaya mama wa watu, ina maana gani?
Sikia nikwambie kitu mume wangu. Mimi sio kama nimemtukana, tumetukanana na yeye kaanza kunitukana mimi. Mimi sio mjinga nitoke hapo ndani nimtukane yeye.
Wakati unafanya hivyo vitu kulikuwa na watoto zake, sijui watoto zake, sijui yule mama sijui amewahadisia, sijui chochote. Lakini wamenifuata wameniambia kwamba mkeo anachokifanya sio kizuri na mimi mwenyewe sijapendezwa nacho. Kama mtu amekukosea, mama mtu mzima kama yule mwenye ustaarabu wake, unamwambia taratibu tu, mama, hili swala haliko sawa, fanya hivi, fanya hivi.
Sasa kama anielewi nimfanyeje? Wakati nishamwambia mama hiki kitu kingine. Yaani mimi nimesha.
Kama alikuwa elewi, ungenifuata mimi. Mimi ningeenda kuzungumza naye. Kwa nini unajichukulia maamuzi tu ya kubishana na watu wazima ujipatie matatizo nuksi? Mimi yule mama sina ugomvi naye. Pale ugomvi uliokuwepo ni mimi na yule mzee. Ukigombana yule mzee hata saa 8 za usiku mimi siwezi kukataza.
Kwanza mimi naomba nikwambie kitu mume wangu. Mimi ndani nishawachoka. Yaani binafsi nimewakinai hapa. Naomba tu waondoke, waniache na amani.
Hebu kelele. Mimi ndo naweza kusema nani aondoke nani abaki. Sitaki nisikie tena siku nyingine unamkolomea. Kama ningekuwa na uwezo yule mama miaka yote angebaki hapa hapa.
Niishi naye nyumba moja.
Ndo maana
Siwezi, asilani. Siwezi.
hebu kelele kwanza. Kwa hivi ninavyozungumza nasimama as your husband. Sawa? Unisikilize. Sitaki kusikia umemsema yule mama tena. Nitakukata kichwa.
Mimi nimekuwa, lakini na pia waambie waache midomo midomo. Mimi nimechoka bwana kelele. Wananipanda kichwani kama kitu gani? Nimewachoka. Ila siku nyingine wakirudia, sitokubali.
Kelele! Nitakutia dole la jicho. Nitakutafuta. Haya, ondoka. Kwenda. Okay, mdomo tu juu juu humo ndani. Muda wote wewe tu. Namfuata mama watu yule mstaarabu kabisa bwana, hana shida na mtu. Mimi mama hata nikimkuta chooni pale amepiga mzigo pembeni, naambia mama, taratibu rudisha tu. Lakini nikimkuta yule baba kapiga mzigo pembeni, naambia ramba, ramba, rudisha kwa ulimi. Ongea kama mwanaume bwana. Tuanze kubishana bishana kila kitu.
Yaani hii hapa nimekaa tu kimbia hapa, mlikuwa mnajadili nini nyinyi hapa? Sasa sikilizeni. Hapa mimi jambo moja tu. Sawa? Mimi hapa nimekuja hapa kwa ajili yenu nyinyi tu. Mimi ndio baba mwenye nyumba wa ile nyumba. Kodi zenu zote najua huu mwezi wa tatu. Wewe huu mwezi wa tatu hamjatoa kodi hata mtu mmoja.
Na wewe dada, sijui kwamba kama una mume, si una jana mume, sijalijua hilo. Mimi ninachohitaji munikabidhi kodi zangu, hakuna kumpa mtu yeyote yule. Mimi ndio mmiliki wa hii nyumba. Nafikiri mnielewa, sijui. Naona mmenikodolea macho kama mbili mbili, si ndio? Mnielewa? Ninachohitaji mimi pesa yangu, kodi ya nyumba, miezi mitatu. Mimi ndio mmiliki wa hii nyumba. Sio mnakaa tu mnajisikia watu, mmekaa tu mmekaa tu mnaona kama mmekaa nyumba ya baba zenu, si ndio? Nimesema ole wake mtu asitoe kodi ya nyumba miezi mitatu. Hata nijua mimi mtarimbo au mtarimbo.
Bwana mimi sikilizeni nikwambie kitu. Yule mzee asikushughulisheni kwa makelele yake, kafanya hivi kaenda karudi, hamna kupewa hela yeye. Sisi aliotupangisha hapa ndani ni nani? Ni Bwana Tini, na ikifika mwisho wa mwezi tunampa hela yake, au mnaonaje?
Kwanza mimi namshangaa jamani. Mimi sijamkosea kitu chochote. Naona kapita hapa kanipigia kifumbo, hata simuelewi.
Au anakutaka?
Ai, shoga yangu anitake mie vipi? Kwanza mimi nashangaa, hajanipangisha yeye, afu tena anakuja kuniambia mimi. Kwanza yeye dada, siku mumeo mimi simuoni. Hela ya kodi nataka wote mnipe mimi hela ya kodi. Eti kweli hiyo inawezekana hela ya kodi tumpe yeye?
Sikilizeni, kila mtu akafanye lake, achaneni naye. Jibu shughuli.
Kuamka wanangu, yani tafrani hapa nilipo, kichwa kinaniuma kishenzi yani. Yaani si nilikuwa napita hapo mida ya saa moja moja nikamkuta mzee analia lia chini, oh mwanangu sijui nisaidieni sijui vipi. Mimi nikamchukua mzee nimempeleka hadi Mageto. Umeona ile?
Hizo wapi huyo mwanangu?
Hata mzee mimi namjua, mimi nimempeleka hadi Mageto, ufika nikampisha katika kitanda, mimi nimelala chini, unaona ile? Lakini mzee usiku anakoroma yani kama simba tafrani.
Kwa hiyo mzee hilo sasa jao. Kwa hiyo umemchukua bila kumueleza kwamba yeye anaitwa nani, anatokea wapi. Huhisi kama unaweza kauziwa paka kwenye gunia mzee baba?
Mzee wenyewe anakaa hapo bondeni hapo, sijui unampata. Mzee Mtarimbo.
Mzee Mtarimbo. Bana we mzee Mtarimbo. Bana yeye mzee Mtarimbo mimi na habari zake.
Vipi tena?
Bana we. Sinasikia ameuzauza manani yake, watoto wamemtimua pale akaenda kwao kuomba samahani na wabwekea kama ombo mwanangu.
Yule mzee ninavyosikia kauza nyumba kwa bei ya jogoo kabisa yule.
Unaona sasa kauza nyumba alafu analialia shida mpaka.
Si ndio mwenyewe mwanangu yule mzee.
Yule mzee ni mzazi wangu. Na kama ulimwambia kausha.
Anakuambia
Sasa nikaosha nini? Wewe unamwacha mzazi wako alafu
Hiyo haileti maana. Haileti maana mwanangu hiyo.
Ifike wakati yani tuheshimiane.
Unaona kilichotokea juzi maskani pale, mshikaji kanchanya t-shirt yangu, alafu t-shirt mimi nimenunua bei ghali, au sio?
Nimeona mwanangu kachana.
Mimi nimeenda mageto pale kufika nikamwambia wewe mzee sikiliza. Kuchanya kibegi chako, kuchanya kama kiroba kama nini we, kisongeshe yani. Wewe toka hapa mimi sikutaki.
Mzee wa watu ujue.
Mimi nishamtimua kitambo yani.
Yule mzee ndugu yangu mtu mzima, kama ulikuwa umeamua kumsaidia ungemsaidia tu.
Wewe ulichofanywa mimi unakiona sahihi, sio?
Sio sahihi.
Ila
Wewe una roho ya kinyama yani. Yule mzee wa watu ataenda wapi sasa?
mwache asepe huko akifa akipotea potelea huko bondeni huko. Mimi hahusiana mimi tena huko.
Ila mwanangu sio vizuri.
Sikiliza kama nini wewe kausha. Tufanye issue hivyo yani.
Poa mwanangu, kwa sababu ni maamuzi yako. Mimi napenda wewe mwanangu sana. Poa, fresh.
Kama nini basi baadaye mimi najiacha bondeni hapo.
Poa.
Barida au sio?
Shoga zangu, mtaa una mambo.
Mambo gani na wewe?
Mambo jamani.
Za size ya?
Hey! Halo.
Alafu niambie kitu. Nasikia huyo babake alivyopoa tu hela zote kapeleka baa.
We.
Zote za kuuza nyumba.
Yaani hela zote hizo za nyumba kaenda kuweka baa.
Makubwa.
Baa wenzangu.
Eh bwana. Du. Sikizeni ombeni jamani. Yamewatokea wao na familia yao, sisi wala yatuhusu.
Umeona eh?
Kwa hiyo ya Ngoswe tumwachie Ngoswe na sisi tubaki na ya kwetu.
Shoga zangu, ngoja niwaambie kitu. Dunia ni kama duara na malipo ni hapa hapa duniani. Kwa hiyo sasa tufanye ya kwetu, tuwaache wao.
He, ndio hivyo.
Hebu kaa nikumalizie wewe.
Mmalizie na mimi unifumue nywele zangu.
Naomba ukadeki. Kadeki, yani sasa hivi kadeki nitakwenda chooni.
Unajua mwanamke, mimi nakushangaa nikasafisha nini? Mimi nani anatoka chooni sasa hivi?
Mama yangu, yani siku zote nikasema huyu mpumbavu mshenzi asokuwa na haya asofundishwa kwao, akienda chooni yeye kalisha kuinama tu na kutoka asosafisha nani? Kumbe ni wewe. Naomba kaka kadeki.
Mimi nimepishana na wewe. Mimi nimeitoka, wewe umeingia. Kama ushaacha mambo yako nenda kasafishe mama.
We kaka, heshima kitu cha bure, sawa eh? Huko kwao ndio ulifundishwa hivyo. Ukiingia chooni usisafishe. Au hujazoea vyoo vya sinki, eh? Haujazoea eh? We kumbe akili una eh?
Nisikie. Akili mimi ninazo kwa sababu mimi nimetoka nimemaliza haja yangu nimerudi.
Baba, chukua maji kasafishe choo.
Wewe umeingia chooni na maji nusu, hapo unadai oh.
Dada, kukaa hapa nje kuchamba chamba umeza watu, si ndio eh? Ndo kazi yako iliyokuleta hapa kama mama mwenye nyumba.
Wewe dada hivi una akili timamu?
Ninazo, ndo maana nikakuuliza yako nichambia mume wangu hiyo vipi? Mume wako wewe amekushinda kumchamba mpaka uje unichambie mume wangu. Unanijua kwanza vizuri au? Kama ameacha vitu kaacha yeye, ukitaka nenda kasafishe. Kama mama mwenye nyumba si ndo kazi yako kusafisha vyoo vyako. Unataka kunichambia mwana wangu hiyo vipi? Dada koma.
Tena ukome wewe kuitoa nyumba yangu kwenda chooni kujisaidia bila kusafisha, washenzi wakubwa nyinyi.
Kama unaona vipi nenda kasafishe bibi, kasafishe.
Safisheni nyumba yangu. Wapumbavu, mimi sitaki uchafu.
Nisikilize mimi mke wangu, hebu achana nayo, nisikilize mimi. Pumbavu likipumbaa unapumbaa nalo, likiingia porini unaondoka. Naomba mke wangu tafute safari tuende.
Muangalie kwanza mwanamke hauna hata haya.
Umeacha uchafu, nenda kasafishe mama. Sisi tunajua kutoa hela kodi basi ndio tushajua.
Hii nyumba nimepangisha machizi.
Niambie shemeji.
Aisee shemeji, leo ni siku ambayo kwangu haikuwa nzuri kabisa.
Kivipi?
Mpaka dakika hii yani nakuja kuongea naye najisikia vibaya, roho inaniuma. Yaani shemeji yangu Doto, roho inaniuma sana.
Kimekuma nini?
Yaani baba amekuwa gumzo mtaani.
Baba? Kafanya nini baba?
Yaani stori zake yeye zimezagaa mtaani kote mpaka saluni. Doto. Sasa naona aibu. Yaani naona aibu.
Shemeji, binafsi moyo wangu unauma sana. Tena sana. Ila la kuamua nashindwa. Sawa, mimi nafsi yangu inaniuma ni pale babangu kumsaidia. Lakini mumeo binadamu tunaye letu yule moja. Lakini mumeo hashauriki, haambiliki.
Shemu, kuhusu la mume wangu ashauriki. Lakini nitajitahidi kwa kadri ya uwezo wangu nimshauri katika hili swala. Binafsi mimi inaniuma, naona aibu.
Yaani mimi kama mwanamke nikisikia baba yangu anazungumziwa vibaya inaniuma. Lakini hata hivyo, na wewe shemeji, msi mdogo wako katika hili, arudishe moyo wake nyuma. Yule kashakuwa mzazi, hata mfanye nini atabaki kuwa baba. Hivi mnaona vizuri baba yenu anavyopata tabu sasa hivi?
Ubaya wa mmeo na baba hawajakosana. Yaani mmeo amemlisi baba ukorofi wake. Mara nyingi huwa anamwambia Kulwa kwamba baba tumsamee hata kama alikosea, amepita yale, tuangalie mengine. Lakini kila mmeo anamwambia hataki kuelewa. Na mimi mmeo namuogopa. Mara kadhaa anaongea, mimi siwezi. Lakini kweli huyu ni mzazi wetu, hata kama alikosea tumsamee. Lakini binafsi mimi peke yangu nashindwa. Labda simeje nikupe kazi moja. Yule ni mumeo, mimi ni kaka yangu. Tumia nafasi kama mke kumshauri yule.
Kuhusu hilo ondoa wasiwasi. Nitaongea naye na naamini atanielewa tu. Kaelewa buruda sembuse huyo Kulwa atanielewa.
Sawa shemeji. Mwambie mimi nafsi yangu inauma. Naomba hili liishe, maana gumzo mtaani, kila wakati sina amani, kila sehemu sina amani, sina raha kuhusu hili.
Yaani aibu. Aibu, tena aibu sio ya kitoto.
Basi sawa.
Mama! Mama! Samani na kuomba. Za asubuhi.
Salama tutakuwa.
Mama. Hivi naomba samani nikuulize, leo zamu nani?
Zamu yangu mwanangu, lakini leo mimi najisikia vibaya. Yaani tumbo linaniuma tangu usiku.
Yaani mama, ikifika tu zamu yako haukosi sababu. Mara unaumwa tumbo, mara unaumwa sikio. Ah, niambie unaumwa nini?
Nishakwambia tumbo linanisumbua.
Tumbo linakusumbua ndio eh? Yaani kila ikifika zamu yako hukosi sababu. Mamangu atakuwa ni mchafu. Tena mchafu wa ndani mpaka nje. Ina maana choo pia unachokitumia unashindwa kusafisha. Hivi mwili wako wenyewe unaweza kusafisha kweli wewe?
Yaani mwanangu, kuto kufanya usafi leo nimekuwa mchafu.
Eh, mchafu.
Wakati nakwambia mimi nimeamka vibaya lakini bado unielewi.
Wewe mchafu ndio.
Ina maana sijafanya usafi humu ndani leo umeniona kwanza ninaumwa, leo ndio umeniona mimi mchafu, si ndio eh?
Kila siku wewe unaumwa zamu yako.
Kumbuka aliyekupa wewe ndio aliyeninyima mimi. Umenielewa hivyo? Wewe huwezi ukaninyanyasa kwa nyumba yako hii. Nishakwambia mimi naumwa. Wewe kwenu hakuna wazazi kama mimi?
Wewe sio wewe mtu mzima lakini hujielewi. Mimi mtu mzima gani sasa nakwambiaje? Kwanza kodi yako inaisha lini?
Ah, unajua wewe mwenye nyumba, mimi sijui.
Najua mimi eh. Sasa mimi mume wangu zangu nimemweka hapa.
Wewe umemweka hapa, umemweka mgongoni, hiyo juu yako. Mimi hainisaidii na wala hainihusu.
Haikusaidii eh?
Mimi kinachonihusu usafi wa humu ndani.
Nitakukomesha.
Umenielewa? Nimekuchoka.
Na mimi nimekuchoka kwa taarifa yako, mtu mzima ovyo wewe.
Nimekuchoka. Na mimi nimekuchoka vile vile. Kila siku nyumba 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 nyumba. Nyumba hii, nyumba kaburi. Hii sio nyumba.
Hivi kwani uliweka miezi mingapi wewe?
Usinibabaishe. Nenda huko. Mimi nyumba iko mfukoni kwangu.
Sitaki watu wachafu mimi nyumba yangu.
Nyumba iko mfukoni kwangu.
Na nitakupa masaa haya.
Wewe huwezi ukanibabaisha.
Masaa mawili nyumbani kwangu kushafanya usafi pumbavu.
Nenda huko. Kwenda huko wewe, huwezi ukanibabaisha mimi wewe. Hebu tambaa huko.
Siwezi Jamani, naomba kuuliza leo kwanza ni siku gani?
Jumamosi.
Jumamosi eh? Tumeitana hapa lengo na madhumuni tuzungumzie swala la usafi. Humu ndani swala la usafi limekuwa kikwazo kikubwa sana. Yule mama leo nimwambia swala la usafi kaondoka, nashangaa sijui kwa nini kaondoka, sijui kanidharau. Sikumuelewa maana yake ni nini. Ila tushapata wapangaji hapa wengine hawa hapa, haina shida. Tunataka tupange zamu siku ngapi ngapi. Na mtu ikifika zamu yake, zamu ya usafi, naomba afanye. Bila tena mara maneno sijui nini. Mimi sitaki tena kelele na watu kwa sema kweli. Niacheni nipumzike. Hii ni nyumba yangu, sitaki kero. Umenielewa?
Kwa mwanamke, nikuulize swali.
Niulize.
Hivi mimi katika kikao chenu nahusika?
Eh, unahusika. Wewe si ndio mwenye umepanga katika chumba chako au?
Kivipi?
Yaani katika watu wanaoharibu usafi humu ndani, wachafu, wewe ni mmoja wapo.
Mume wa mtu huyo eh? Sawa. Kama mambo ya uchafu ungeniambia mimi, mambo ya usafi ungeniambia mimi. Huyu unamuita mtoto wa kiume hapa vipi? Kwenye swala la usafi mtoto wa kiume anahusika nini? Nyumba gani uliona wewe ya kupanga mtoto wa kiume akaekwa kwenye swala la usafi na mwanamke? Nyumba gani?
So nikwambie wewe, na maana nimewaita watu niwaambie ni wakaje. Jamani nikwambie ni kitu. Hawa ni wachafu. Umeelewa? Mimi sio kusema naongea sana. Mimi unajua sipendi kelele na mtu. Hawa wawili ni wachafu, mtu na mume wake. Mimi na wewe mwenye nyumba ni mimi.
Ungejua hilo basi ungefanya mwenyewe maamuzi, usingetuita sisi hapa. Umetuitia nini kama unajua hilo?
Hii nyumba ya kwangu mimi sio kwenu nyinyi.
Kwa hiyo
Mimi ndo mama mwenye nyumba, mimi ndo mwenye amri humu ndani. Sio nyinyi vikaragosi, sawa eh?
ungekuwa na amri basi ungepanga mwenyewe.
Ndo naambia sasa, kama mtaki ondokeni, msinisumbue. Nasemaje? Nataka tupange zamu hapa. Zamu ya usafi. Tujue tunafanya usafi siku ngapi ngapi.
Je, we dada Vanessa unataka tufanye usafi siku ngapi ngapi?
Mimi kwa mtazamo wangu naona tufanye bora tufanye siku tatu tatu. Kila mtu akimaliza siku tatu anapokea mtu mwingine.
Na wewe Chagubu?
Inatosha alivyoongea.
Wewe
Alafu wewe dada, mimi nakuuliza, huyu si ndo mimi?
yako?
Nikijibu mimi sinatosha?
Hapana, sijamaanisha hivyo. Ina maana ukisikia siku tatu zikifika, usipofanya hayo atafanya mumeo.
Eti eh?
Eh. Na dada hapo siku ngapi?
Mimi kwa mtazamo wangu mimi naona siku tatu, na siku tatu zenyewe apangiwe wa kwanza, wa pili mpaka wa mwisho.
Si ndio eh?
Bora iwe.
Sasa hayo ndo maamuzi yake kubwa. Tumsamee mzazi, tuangalie ya mbele. Mimi nafurahi sana kusikia hivyo.
Kupika baba. Ushajivua. Sasa tuachane na hayo yote.
Ndio mama.
Mama yenu nimekuja hapa na matatizo au tatizo letu sote. Na sio tatizo. Kiukweli kwanza naomba mumsamee baba yenu. Mume wangu mimi.
Barua kutoka serikali za mitaa.
Serikali za mitaa.
Kaenda kushtaki apate haki yake. Kuna kitu amekishakipoteza hapo, ameona mwenyewe.
Mimi ninachokifikiria hapa, mimi na wewe tuongozane, tumtafute yule amini dalali, yule dalali wa yale mauziano pale. Tuongee naye. Pengine kupitia yeye tunaweza tukapata kitu chochote. Sasa twende. Sema ni mke wangu. Yaani mfanye hakikisha mama anapata yale maakuli vizuri kabisa. Ndio utajika. Okay, usharudi. Basi twende haraka.
Unajua bwana, mafundi wengine hawa wananichanganya sana. Lakini fundi wangu mimi namuamini. Nimempa gari tokea asubuhi yule bwana mpaka saizi hajalileta. Kanipigia simu hapa, sijui bado kitu gani kimekorofisha kule chini kule ambacho gari haiendi kwenye mzunguruko wake maalumu, yani inavuja.
Kweli maisha yanabadilika mwanangu.
Kila mwezi lile gari linavuja.
Maana kuna kipindi ulikuwa unakuja maskani pale mwanangu, ndara zimetoboka. Leo unamiliki gari mwanangu, lakini ndio hivyo gari lako linavuja, kwa hiyo umelipeleka kwa fundi.
Siri ya mafanikio ni kujituma tu.
Eh bwana.
Unatakiwa ujitume, na mimi ndo dalali kijana niliyefanikiwa. Madalali wote wazee wazee hawa wamekuwa wanapangisha vyumba nini ghasia.
Yaani hapa ndo unapata kuamini kwamba siku zote yani ndege anapokuwa katika mti mmoja alikuwa wanakuwa wanaimba vizuri sana. Lakini ni hatari sana kujenga urafiki nao. Maanake wanapopata mshtuko kidogo tu huruka na kukuacha mpweke.
Ni kweli kama mimi nimesharuka nimekuacha mpweke.
Yaani ule mmoja wetu ulikuwa una ushirikiano, mzee wa kazi uko fast kinoma noma mwanangu, ikifika asubuhi tu kabla hujanao au mzee umefika pale pa. Oya vipi kujengia issue? Yaani leo ndo umeamua ile ujitenge peke yako kwenye mafanikio, umetuweka mbali. Hebu nipe kabisa siri ya mafanikio yako ni ipi mwanangu?
Na wewe leo una kumbukumbu kama siku ile tulipokuwa tumekatiana kile kitumbua pale. Ngoja.
Nakwambia mwanangu sio poa kabisa.
Kitumbua na ice. Basi nitazungumza na yule mtu, mwambie huyo mtu wako ile gari ipo tu, tutakutana, nitampeleka kwa yule mzee akiwa na hela atoe, mimi anipe cha kwangu. Gari ipo ile fresh tu. Mzee alikuwa mwanajeshi yule, kaenda vitani, kapigwa na bomu, kafa, watoto wake wanauza gari, hela mafuta hawana. Basi sawa, haya, nakusubiri hapo. Ehe. Sasa vijana niwasikilize, maana huyu fundi akifika kiukweli muda wa kuwasikiliza nyinyi nitakuwa sina.
Sasa kaka, sisi dhamira kuu iliyotufanya sisi tuje hapa tuna maongezi na wewe.
Sawa, sawa.
Na maongezi haya yanategemea sana msaada wako.
Haina shida.
Ukiangalia sisi sasa hivi tuna matatizo sana kwenye familia yetu.
Mnatafuta vyumba.
Hapana.
Sasa mna shida gani?
Ni kuhusiana na mgogoro uliopo baada ya baba kuuza nyumba, kwa sababu yani kauza nyumba kwenye mazingira ya kutatanisha sana. Yaani sisi kama familia hatuelewi chochote. Mimi na Doto hatujashirikishwa, halikadhalika mama. Kwa hiyo hapa katikati tuna mtihani mgumu sana kuhusiana na mama, lakini tuko na sio shida, sisi ni ndugu zako, vijana wenzako, wewe ni kaka yetu.
Ndio, ndio, ndio.
Tukufate kwa sababu wewe ulisimama kama dalali. Angalau tupe msaada wowote, na vipi tutaipata haki yetu na iliuzwa ile nyumba kwa misingi ipi?
Mimi na blaza kitu kimoja. Yaani muonekano wako ulivyo na mazingira yako, mbona yanafanana na vitu unavyofanya? Hivyo kama mimi kwa baba yangu mimi anaumwa ni mgonjwa, unawahi kwenda kumdalia nyumba yake auze. Hivi kama kwa baba yako ungeridhika?
Sasa mimi labda niwaambie jambo moja. Mimi ni dalali mzoefu. Na mimi ni dalali professional. Nimesoma, nina certificate ya kazi hii ninayofanya. Na mimi si mjumbe wa nyumba kumi kusema labda nije nianze tuitane tukae vikao, hapana. Mimi mtu anaponipa kazi nataka kuuza hiki, jukumu langu si kuitana vikao, jukumu langu ni kumtafuta mteja kwa matakwa ambayo yeye muuzaji anayo, kama nilivyofanya kwa mzee. Na wewe kijana umeongea maneno hapa, nimekusikiliza kwa umakini. Hicho kilichotokea ni ubinafsi.
Baba binafsi.
Hicho kilichotokea ni ubinafsi. Yaani wewe hauwezi kwenye kununua tofali usihusike, kumlipa fundi usihusike, ila uje uhusike mwenye mali yake mzee wako kuuza akuhusishe wewe kama nani? Sasa hiyo ni akili ya kiubinafsi. Mzee alijenga nyumba mwenyewe, Hajawahusisha na ameuza bila kuwahusisha. Unajua vijana wengi mnabweteka kwa malimali za urithi. Sasa yeye alichofanya ili kuwaona watoto wake ni mashupavu, akaamua kipindi anaumwa aniite mimi kijana wake, anipe kazi ya udalali niuze ile nyumba. Na sharti alilotoa, usimwambie mtu yoyote, nataka vijana wangu niwakomeshe, kwa sababu wanalalalala humu ndani, hawatafuti kazi, wanakula tu, wanajaza choo. Sasa nachotaka kijana, tafuta mteja, uza hii nyumba. Mimi nataka kile kiasi tu ambacho mimi nitapata mpaka najua nitaishi nacho mpaka nikifa kimekwisha. Wao sanda watanunulia kwa nguvu zao, kwa sababu mimi ninawanunulia nepi.
Ina maana yani baba kweli kabisa kwa mdomo wake alizungumza kauli kama hizo.
Eh? Alitamka kwa kinywa chake, tena alitamka siku ile akiwa hoi.
Yeye ni kwako.
Eh?
Yeye ni kwako.
Hiyo ni ya kwangu.
Hapo umepanga au ni kwako?
Wapi?
Hapo.
Ah. Hii ni nyumba ambayo naishi, lakini mjengo ninao.
Umepanga hapo.
Mjengo ninao.
Umepanga.
Bwana usinifuatilie fuatilie bwana.
Twende. Juma ngapi kuna kikao tutakutana? Twende.
Sasa mimi kipindi mnaondoka nataka niwape elimu. Kipindi mimi nasoma tulifundishwa karudi baba moja.
Kulwa. Kulwa.
Mume wangu. Unajua sitaki kuamini unachoniambia. Inawezekanaje? Hivi busara za babako ziko wapi? Yaani anafikia kuchukua maamuzi ya kitoto kama hayo? Akili yake iko wapi sasa?
Mke wangu, mimi nakuomba kitu hichi kimoja. Yaani tafadhali sana siri hii usije kumhadisia mtu yeyote. Hata kwa majirani, mashoga zako pia usiwahadisie, kwa sababu ukiendelea ukiwahadithia nahisi kama itakuwa tunamdhalilisha baba yangu. Kwa sababu bei ambayo ameuza mimi inanichanganya kabisa, yaani haiwezekani. Kikweli nimechanganyikiwa sana.
Mume wangu, katika hilo sijali. Mimi nitashirikiana na wewe kwa kila hali. Kuhusu baba inabidi tumsamehe tu. Kwanza tutamfanya nini? Kashakuwa baba yetu. Ndio ishakuwa hivyo, hamna jinsi.
Basi sawa, kwenye kikao na kuomba tutaondoka wote, lakini kuhusiana hii ya mapato ya bei alioziana inanichanganya sana. Sikutegemea, yani sikutegemea kabisa. Hebu kaniletee maji kidogo, sababu naona kuku inanisumbua tangu asubuhi. Unajua niliongea sana huko kazini, unajua kazi zetu hizi. Fanya hivyo.
Mheshimiwa tajiri ulionunua nyumba.
Naam.
Mheshimiwa mke wake tajiri mnunuzi wa nyumba. Mheshimiwa dalali, Mheshimiwa ambaye ameuza nyumba, natumai itifaki imezingatiwa. Huyu bwana ameleta malalamiko ndugu zangu. Kuna kipindi ameuza nyumba huyu bwana, nyumba yake mwenyewe binafsi, lakini ameleta tena malalamiko upya. Anadai sawa bwana, mkataba ule haujaenda ile ipasavyo. Nikiwa kama mwenyekiti nimeona niwaite ndugu zangu mkiwa kama mashahidi. Kwa hiyo huyu bwana hajalizika na huu mkataba kwa sababu alikuwa anaumwa, hatujajua labda akili yake ilikuwaje. Kwa hiyo anataka mkataba usomwe upya, kila mmoja wenu apate kujua. Kwa hiyo kutokana na mimi mwenyekiti wenu, mnajua nilikuwa na ubovu wa macho kipindi kilichopita, na siku hizi macho yangu ndo yamebaki mpaka nione giza ndo nasoma maandishi. Kwa hiyo naomba dalali usome mkataba huu kila mtu apate kusikia, apate kujua. Dalali.
Sasa kwanza bwana mwenyekiti, mimi nimepokea huu mkataba kwa shingo upande. Biashara tulishakabidhiana, tumeuziana kihalali kabisa. Huyu bwana alitaka mzigo akapewa. Watu tusha sangalai na maisha, tunarudi tena tunaambiana tena tusome mikataba.
Sikiliza, huo mzigo bado hujatosha.
Oho.
Mzigo mlioleta ni mdogo tofauti na mzigo mlioandikisha humo.
Sasa kijibaba kinataka mzigo gani huyu?
We koma.
Wewe umeambiwa usome.
Wewe soma mkataba ili kila mtu alizike, na yeye alizike, waheshimiwa hapa alizike na wajumbe nao walizike, kwa sababu kuna mashahidi hapa.
Kwa dhamana ya udalali nilionayo, nasoma huu mkataba kifupi na msinilazimishe. Mkataba huu unasema, unaitwa nani hivi mzee?
Bwana, si imeandikwa hapo?
Ah, sawa, nimeona. Mimi Mtalimbo Koroma, bila kushawishiwa na mtu yoyote na akili zangu timamu nilizonazo, nimekubali kuuza nyumba kwa Bwana Tini.
Umeona sasa?
Sasa Tunaitana kwenye
Bado hujaisha.
Ngoja.
Bado hujaisha mkataba kusoma.
Mkataba unasema ushauri.
Ngoja. Nimeupitia mimi.
Hajamaliza hapa bado.
Hey.
Endelea.
Tunachoshana sasa.
Taendelea.
Mzee acha uswahili.
Hakuna cha uswahili. Hapa haki sawa hapa.
Soma, nimeupitia mimi huo.
Ndugu Tini, kwa kiasi cha shilingi
Kuleta uzurumishi tu hapa upate hela mara mbili mbili.
Malizia bwana, malizia.
Taja.
Wewe unaona hapo?
Mimi naona vizuri.
Milioni 30.
Mara yangu.
Milioni 30 ndo ambayo nimetoa.
Rudia hapo, sikupitia kwenye mkataba, rudia kipande. Sikupitia kwenye mkataba.
Wewe bwana unataka kunikomoa, nirudie mara ngapi ngapi? Nimeshasema milioni 30. Full stop.
Milioni 30 ndo ambayo mimi nimetoa.
Unaona sasa? Nimepata milioni 5. Kuna mkono wa shetani umeingia huko.
Wewe kelele bwana, wewe unajua mimi nimepata ngapi bwana wewe?
Hilo utalijua wewe.
Lakini wewe umenipa ngapi mimi?
Nimetoa milioni 30, nimemkabidhi dalali kwamba hiyo hela pia unapata humo humo. Sasa kosa langu liko wapi?
Kwani tusiwe na moyo?
Tunaita tena tunasumbua. Hebu achana na mimi bwana.
Mwenyekiti
wewe bwana.
Wewe nyanyuka tuondoke.
Bwana.
Mimi mwenyewe nishadhulumiwa mwenyekiti.
Mimi najua wewe usinifuate bwana.
Mwenyekiti
kwenda.
Hela yangu iko.
Mimi nani?
Wewe hela yangu iko. Hela yangu iko.
Mimi bwana, hela yule bwana mtampe Tini ndo ana hela zote.
Mimi hela yangu mwana.
Mama.
Mama.
Mwenyekiti, babovu. Naomba niongee na simu. Marehemu kacha orodha huyu.
Sawa, hela yangu inakuwa.
Naongea na mjomba. Shikamoo mjomba.
Mjomba, wewe dalali wewe. Tayari wewe unajua mimi nimepata ngapi? Mimi mwenyewe nimeonyeshwa jengo la benki tu. Jengo la benki tu. Sasa nimeliona kwa sababu nilikuwa sijui rangi ya benki ikoje.
Tayari amekufa.
Ila sasa huo ndo wanaume. Unaelewa, huo ndo wanaume. Sasa hivi ndio umekosa mke na wewe mwenyewe nyumba umekosa. Umeelewa? Sasa hivi ndo ukifa sasa ndo wakati sahihi sasa. Ah, bwana. Kwa hiyo mnaenda kuzikia wapi?
Makaburini.
Makaburini. Basi mtanipa taarifa hiyo. Sawa?
Njoo nisaidie basi.
Mke wangu, hebu njoo tujadili msiba eh. Njoo tujadili msiba. Huo mkeka una ushahidi utoe. Twende ndani na wewe sana zuba zuba hapa mtu akikumbuka.
Basi nisaidie hata ubani tu.
Sasa mkono mmoja.
Jamani, kiufupi tu tusiongee mambo mengi hapa, hali yenyewe kama mnavyoiona hivi. Kabla ya saini hapa mtu anaweza akarudisha.
Anakaza.
Sasa unashauri kwamba bwana sio.
Ah, huyo awepo.
Na tunachokitaka gombani. Sisi kwa huyu.
Toka na huyu.
Mabutu Makongo.
Sasa mbona naona kama nungwi?
Okay.
Kwa hiyo chumba umekipenda?
Chumba nimekipenda na nitakilipia kwa miezi ambayo tutakubaliana, kwa sababu chumba chako ni kizuri. Bila wasiwasi, na dalali wangu hapa fresh fresh.
Njenje. Uliniambia wapi wewe? Kongo. Sasa mbona nasikia nungwi hapa?
Maji.
Sasa. Yahe.
Wa, mnaanza kucheka nini kuma nyie?
Tucheke kitu kizuri kwa nini?
Poa, okay.
Sisi kama tucheke wangu. Okay? Kaza na nikaza.
Kaza basi.
Nipe tano. Serious?
Ah, fresh. Nini? Ah, mmeshtuka na kama
kwenye paja.
Wenzako.
Wapangaji wangu.
Basi hilo limepita. Sasa hivi niache ndugu yangu, usinipotezee wakati kwa sababu bado na kesi kubwa za Wamasai wana migogoro huko mkoani. Sababu mimi ni mwenyekiti mkubwa wa nchi, kwa hiyo wameleta kesi hapa. Kuna Masai mmoja amekatwa kiuno, kagawanyishwa huku kiwiliwili, kiuno kiko huku. Kwa hiyo nipo naye mwili nani kiwiliwili nacho huku.
Kwa hiyo kiwiliwili unamsikia kwake, kiuno kwake.
Hajafa. Kiuno ndo kakiacha kwao huko mkoani Magole, Morogoro. Kiuno chake kiko nani, mwili uko hapa. Kwa hiyo kila nikimwoja hapa anaweweseka bado. Nataka kiwiliwili changu. Nataka kiwiliwili changu, na maana utapona. Kinanisumbua damu tu ndo zinatoka nyingi nazifuta, zinatoka kwa wingi, na
tu mlango.
Mlango tu.
Funguke, anatoka ndani. Tunakaa pale.
Hivyo. Sababu unajua inataja milioni kadhaa.
Milioni 30 yenyewe anatoa tini white.
Dalali, bwana ni dalali katika sinema yetu, sio maisha yake. Dalali bwana, nitafutie mteja niweze kuuza kibanda changu. Bahati mbaya thamani ya kila kitu na urahisi wake. Nyumba ni senti, bei uliopewa wewe ni cheap sana, ni ndogo. Na uwezo nao hata nikivunja kibumbu mimi naweza kumudu. Kwa sisi tunacheza hapa, bwana anakuconvince wewe kwamba kapata dodo chini ya papai. Sawa, wewe nakujua ndugu yangu.
Twende.
Okay, twende.
Mume wangu.
Vijana na wewe mtu mzima na yani kama hivyo kila mtu na ukuta kume hakujafanya usafi. Huyu anakuja moja kwa moja bwana mwenye zamu mwenye anakaa hapa nje anaanza kuita ndani. Jamani watu wote ndani mwenye zamu.
Unamleta kwa
Wewe sisi nakumbuka nafika hivi nakuja hapa. Ndio umeshindwa kwenda kusikiliza swala lako.
Hivi utaniambiaje kwamba uelewe chochote?
Action.
Hivi utaniambiaje kwamba uelewe chochote?
Yaani kikweli hata mimi hili swala limenisikitisha sana. Na sikuweza kutambua hili swala kwa sababu kutokana na tabia ya baba. Baba hana tofauti na Hitler kwa udikteta wake.
Rudia tena. Action.
Hivi utaniambiaje kwamba uelewe chochote?
Kikweli hata mimi nilikuwa sitambui chochote. Nianze mwanzo?
Mwanzo.
Dikteta sasa mara ya pili.
Anzeni mwanzo. Action.
Hivi utaniambiaje kwamba uelewe chochote?
Kikweli swala mimi nilikuwa sitambui kabla. Ila baada ya kukaa na mama ndo akatuelezea hichi kitu. Tofauti napo mimi nilikuwa sitambui na sijalijua kutokana na tabia ya baba, hana tofauti na Hitler kwa udikteta wake.
Milioni moja inabakia milioni 1. Milioni 2.
Ulienda wapi? Manake mimi naamka asubuhi sikuoni, umerudi umenipendezea kama hivyo, sijui umetoka wapi na uchuichui.
Ngoja kwanza.